Mungu wetu na Baba yetu, sina neno jipya la kusema na watu hawa wa thamani ambao Yesu Kristo aliwanunua kwa damu yake ya thamani, pamoja nami tufanyike kuwa wana wa Mungu. Ninaomba Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, ukatumie kinywa changu kunena na watu hawa. Hakuna jambo jipya wasilolijua, lakini kwa namna ulivyonipa mimi nitaziwasilisha jinsi nilivyolisikia, na wao wakalipokee na kuwasaidia na wengine ambao hawako kwenye ibada hii. Baba, katika jina la Yesu, takasa ulimi wangu, ponya kinywa changu, ninenapo ninene katika hekima ishukayo kutoka juu. Zaidi ya yote Bwana, sistahili heshima wala shukurani, bali akatukuzwe Kristo aliyetoa uhai wake alipoacha enzi na utukufu, akaja kututafuta na kututoa kwenye vichaka vya uharibifu. Leo nasimama hapa, siku nyingine atasimama mtu mwingine, lakini nitumie sawasawa na mapenzi yako, e Mungu. Wala sijaja kuhubiri habari ya muujiza, maana ninashukuru naongea na watu ambao wameokoka. Huo ndio muujiza mkuu kuliko yote, e Bwana. Mengine yote ni ziada. Baba, katika jina la Yesu, ninaalika uwepo wa nguvu zako, jihudhurishe wewe mwenyewe kupitia hilo neno. Yuko mtu hapa Bwana, umemkusudia mema leo, aondokane na taabu zake, aondokane na kiburi chake, aondokane na yale asiyoyaelewa. Rejesha ufahamu ulioibiwa ndani yake, katika jina la Yesu Bwana nimeomba na kushukuru, amen. Piga makofi kabla hujakaa. Mbona mnakimbilia kukaa? Mmechoka, mnazeeka kabla ya wakati. Msalimie jirani yako kwa lugha ya Kikwenu. Sasa ndio nitajua. Ukiona mtu anacheka hajui kwako, wewe msalimie jirani yako kwa lugha ya Kikwenu. Wapo. Wewe kabila gani Mbeya? Kwa nini? Ah, mimi nimezaliwa Dar es Salaam, wewe mtaalamu. Haleluya. Tunaona wanacheka. Wapo. Wapo. Kaeni wana wa Mungu. Haleluya. Okay, wapendwa, nina neno la kusema nani. Biblia katika kitabu cha Methali sura ya 4 mstari wa 23 inasema, linda sana moyo wako, maana ndiko zinapotokea chemchemi za uzima. Sasa nataka leo tuzungumze ili labda upate kuelewa moyo huo, moyo una ulindaji. Haleluya. Haleluya. Sasa kichwa cha ujumbe kama unaandika inasema hivi: kila siku kagua moyo wako usije ukafanyika kuwa kiota cha uharibifu. Kila siku kagua moyo wako ili usije ukafanyika kuwa kiota cha uharibifu. Kiota ni nini? Kiota ni mahali ndege wale warukao wanatengeneza vichakani, kwenye nyasi, kwenye matete, kwenye miti, unapofika wakati wa kutaga, ili atage, alalie, atotoe watoto. Sasa wakati mwingine anakuja mwewe, anakuja kunguru, anakuja nyoka, anakuja kenge, anakula mayai au anakula vifaranga. Sasa maadamu moyoni mwa mwanadamu ndiko kunakotokea chemchemi za uzima, nataka tuzungumze ni namna gani basi utaulinda moyo wako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Alafu baba askofu, Mungu ana akili kuliko wanadamu. Ndege wana akili kuliko mwanadamu. Wakati wa masika ndege hatagi, mayai yataharibika na mvua. Kabla ya mavuno ndege hatagi, wanataga karibu mtama unakomaa, uwele unakomaa, mpunga unavunwa, ili ufuta unavunwa, wapate cha kuwalisha watoto. Lakini binadamu wakati wa masika mjamzito.
Sasa mimi sijui kama una akili kuliko ndege au namna gani. Wanachokosa ndege ni utashi. Wazungu wanaita common sense, kujitambua. Kama ni akili wanazo tena kuliko wewe. Fikiria ndege ametaga kwenye msitu fulani, kwenye mti mrefu, anakwenda kuokota mpunga punje Rufiji, halafu anaruka kutoka Rufiji mpaka kwenye ule mti, hapotei. Lakini mlevi anapotea nyumbani kwake, anaokotwa na mjumbe na ameishi hapo miaka 20. Wewe hujapotea, lakini nisikilize leo. Haleluya, haleluya. Tusomee Mika sura ya 7 mstari wa 6b. Mika sura ya 7 mstari wa 6b. Tunaanzia hapo.
Yes, kitabu cha Mika. Kitabu cha Mika sura ya 7 na mstari wa 6b.
B sio B, D, dada.
D. Yes, nitasoma kwa msaada wa jina la Yesu. Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe.
Nisikilize vizuri sana. Adui za, sio wa. Adui za manake wengi, si ndio?
Ndio.
Ni watu wa wapi?
Nyumbani mwake mwenyewe.
Sasa tuanzie hapo. Hapo tu. Mtu ni nani? Haleluya. Wewe unamjua mtu? Unamjua mtu? Na hiyo nyumba unaijua? Nisikilize mtu wa Mungu. Kwa kadri ambavyo Roho alinifunulia mimi. Umenielewa? Tunaposema mtu ni yule wa ndani. The inner man. The inner woman. Haleluya. Wewe sio mtu. Soma Mwanzo 2:7.
Kitabu cha Mwanzo
Sura ya 2 mstari wa 7.
sura ya 2 na mstari wa 7, nitasoma kwa msaada wa jina la Yesu.
Hizo maiki vipi jamani?
Biblia Takatifu imeandikwa.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Hapo hapo Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Na ndio maana sasa hivi na nguo hizi hizi na viatu hivi hivi na miwani, nikatoka pale nikapata pa nikafa. Wakija waseme Chidumule ilikuwa, wanasema marehemu, kwa sababu mtu kaondoka. Sijui unanielewa? Hata wewe, mimi sina mpango wa kufa. Na sisemi kwamba utakufa, lakini ikatokea pale pa daladala imeisha. Polisi wakija wanasema marehemu ilikuwaje, alikuwa anatoka wapi? Wanajua kabisa unatoka kanisani. Hawasemi mnamfahamu mtu huyu, wanasema mnamfahamu marehemu. Unanielewa? Kwa hiyo hapa ndio maana tunapozika anasema ulitoka kwenye mavumbi unarudi kuwa wapi? Mavumbi. Kwa hiyo nyumba yako ni huo mwili wako, sio ile iliyokaa. Na hao wanaosema watu sio wifi yako, sio shangazi yako, wala jirani yako. Leo ndio utamjua adui yako nani, na utathibitisha wewe mwenyewe kwamba ni kweli hao wanakuchonganisha. Halo? Adui ya mtu, adui za mtu ni wa nyumbani mwake. Huyu mtu na hiyo nyumba, nyumba yoyote kuna vitu vinavyosababisha ile nyumba ikawa nyumba. Nyumba kama haina milango, haina madirisha, inaitwa pagare. Unanielewa sijui? Haifai kuishi. Nazungumzia habari ya yule mtu wa ndani. Efeso 3:14. Efeso 3:14.
Kitabu cha Waefeso sura ya 3 na mstari wa 14.
Maiki yako bwana, maiki yako.
Yes. Nitasoma kwa msaada wa jina la Yesu. 3:14.
Punguza ile volume.
Nipunguze. Kwa Kwa hiyo nampigia Baba magoti. Mstari wa 15, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani.
Hatujawahi kumwona, lakini siku baba, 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 umesikia unasema baba, namshangaa baba. Hayuko hapa lakini yupo.
Amina.
Ehe. Endelea.
Ambaye anasema wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Hapo katika utu wa the inner woman, the inner Chidumule, not hii frame, sio hili ganda. Huyo ndio ninayemzungumza.
Amina.
Haleluya. Mimi sio mhubiri, mimi ni mwalimu. Kwa hiyo lazima nikupe mistari ya kutosha ili kama kuna mtu unampenda utamwita, utamnunulia sijui nini, mwambie sikiliza Handsome Babu alichotuambia leo. Haya mambo unayajua, lakini unajua Mungu huyaleta maneno kwa kila mtu kwa namna yake. Umenielewa? Leo nazungumza na yule mtu wako wa ndani anayekufanyaga ukasirike. Haleluya. Halafu nyumba ina support wewe kukasirika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeshaona hapa, tunatafuta kujua sasa adui yako wa kwanza tunamsoma kwenye Mwanzo 3:6. Mwanzo 3:6.
3 na mstari wa 6. Maandiko matakatifu imeandikwa, mwanamke alipoona ya kuwa
Mwanamke alipoona, watu wanaona kutumia nini? Sema macho.
Macho.
Aliona nini?
Ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, Nao ni mti wa kutamanika.
Wapendeza macho. Tulia hapo. Nao ni mti wa kufanya nini?
Kutamanika.
Wewe ni shahidi. Hata mke uliyemwoa alianza kuona macho.
Yes.
Halo? Halafu adui mwingine akakusaidia. Hey baby. Nani wanawake mimi nawashangaa sana. Mabinti. Hivi mtu anakuambia halo na kuzimia, mwambie kufa tukakuzike. Ukiambia tu dada na mzigo wako unaanza hivi pale chini chimbaga chimbaga nini? Mtu akikwambia na mzigo wako mwambie kachukue mkokoteni, unasikia? Mimi sibebagi mizigo ya watu. Yule mwanamke alipoona ule mti unafaa kwa chakula, tena ni mti wa kutamanika. Sema macho. Ndio adui wa kwanza. Wale wanaosema adui za mtu na nyumbani mwake, macho yako wapi? Si ya kwako?
Ndio.
Si yako kwenye mwili wako?
Ndio.
Hiyo ni nyumba.
Ndio.
Waebrania 3:6 anasemaje? Hebu sikiliza. Karashakaraba. Hebu soma hapa. Wataelewa tu. Wataelewa tu leo kwamba kumbe oh, mimi yule shangazi hata tukipigwa chuki kimoja hatuivi, wewe mjinga. Waebrania 3:6.
Waebrania sura ya 3 na mstari wa 6.
Unasemaje?
Bali Kristo kama mwana, nitarudia, bali Kristo kama mwana wa juu
Bali Kristo kama mwana
juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi.
ambaye Tulia kwa. Kumbe sisi ni nyumba. Hicho ninachokiona dada ni nyumba. Ndio nyumba yako. Anaishi yule dada wa ndani, yule Chidumule wa ndani aliyetoka kwenye pumzi ya Mungu. Unanielewa? Sasa macho ni adui, yaani nyumba yoyote kuna matirio. Moja ya matirio ni hayo macho. Hayo macho yamekutamanisha vingapi kuanzia Januari mpaka jana sasa? Huo mkweli tu.
Ninatoka kwenye majukumu ya kitaifa, ya kijamii na kifamilia, nitakavyoviona visivyompa Mungu utukufu. Kwa sababu macho yakiona, moyo ndio unaanza kutamani. Jamani, kaka yule, ya Mungu anaona. Sasa wewe unataka nani anaona? Jamani, dada yule, angalia moyo kama mzee Majuto mbili. Macho, sema macho. Tayari shetani amekaa na pima maji na mliji na konobaa na simenti na matofali. Shida akina mama, akipita barabarani, akikutana na wanawake watatu wanne, kila mtindo wa nywele anautaka. Kwani wewe kope zile wananunua unafikiri wanaanzaga? Si umemwona mwenzio kavaa zile kucha, si umemwona fulani kavaa? Omba masikio yako yawe na akili. Adamu aliambiwa usile, lakini nahisi shetani alikuwa amekula kobisi namna hii. Wakati Mungu anasema akidhani Adamu amesikia, analetewa tunda. Hapana. Unafikiri shida ilikuwa nini? Masikio yaliibiwa pale, shetani aliweka gundi pale. Wewe unahubiriwa kila siku hapa, lakini kuna vitu mpaka leo vinakusumbua. Chanzo macho. Tembea na Yesu, amen. Tembea na macho. Ombea macho yako, ombea masikio yako yawe na akili. Wewe unajua mimi nakupenda. Pumbavu kabisa. Huyu hakupendi, anakuhitaji. Tulisafiri wakati unaenda Ulaya, tunajua ma air hostess kaza kucheka cheka. Jamaa mmoja marehemu sasa hivi, simtaji jina, pengine kuna ndugu yake hapa. Yes. What can I do for you? Chini. Manzi kanizimia. Eti akamwambia nikufanyie nini? Akasema manzi kanizimia. Cheki. Ah, chuma huyu. Mimi huyu nakufa naye tu. Si akamwambia I love you, akamwambia since when? Unanipenda kuanzia lini? I'm on my duty. If you tell me that you need me, that's okay. But love? No. Na ndio wengi humu ukiambiwa nakupenda unaamini. Wanajua wasichana wa kwaya hawana ukimwi. Na wengine watakuja mpaka kanisani na sala ya toba hapa, sasa yule kaka kaokoka leo. Sha. Yuko dada hapa aliolewa na mtu. Mnamfahamu mwimbaji. Yule jamaa aliokoka akiwa na wiki 6 akamtongoza. Kumbe alienda kanisani kwa ajili ya yule. Mnamfahamu kwao Mwanza, mjukuu wa mzee Bohora. Mnamfahamu? Kwani walikaa siku ngapi? Si mnajua hii issue? Na ndio wengi unaambiwa anakupenda, hakupendi, anakuhitaji. Masikio yakiwa na akili. Mimi nilikuwa sijaokoka. Sasa na miaka 76. Nimeanza muziki mimi mwaka 72. Mvulana sio kijana. Nimekuja Dar es Salaam, nyama inauzwa kilo moja shilingi 1 na senti 10. Na ule kutoka Songea mpaka Dar shilingi 48, ndio mimi naingia mji huu. Nilikuwa handsome. Najipenda. Na nata. Najua kuvaa. Kilichoniponya mimi, Mungu alikuwa na kusudi na mimi.
Amen.
Ndio maana nipo. Wenzangu wanaofanya nao, nimechukua kalamu na nimeandika wako kama 210. Hawapo. Hawakuacha hata mtoto wala mjukuu. Unanielewa? Uko hapa kwa sababu Mungu ana kazi na wewe. Sasa mtu yoyote akiapply, angalia kwanza Mungu na wewe mnaongea nini kabla hujajibu. Alafu kuna majibu mengine ni kitanzi. Mwambie jirani yako, mwambie majibu mengine ni kitanzi. Ala, sasa nimekuelewa, maana yake ushakubali. Dada, ukionja umekula. Habari ndio hiyo. Oh, mimi nilionja tu, ulikula. Kwani kuonja na kula si hapa hapa? Pilipili, chumvi, bizari, magadi. Sasa wewe umeonja ugoro. Lakini chanzo nini? Kwani masikio mnataja kujua Sina hata masikio. Ombea masikio yako yawe na akili. Siki anaposema linda sana moyo wako, utalindaje moyo wako wakati masikio hayana akili? Utalindaje moyo wako wakati macho yako macho mia mia? Halo? Ni somo refu, lakini nataka nikatize muda tuimbe. Amina. Vijana. Vijana, vijana, vijana. Hallelujah. Oh my God. Hallelujah. Vijana. Kuna wanaita mishangazi. Hili ni shangazi hili. Eh? Nilishindwa kutunza mume wake huko. Anakusalamia tena yuko hapo hapo jirani. Alafu cha ajabu kazi yake kaanga vitumbua. Na yeye anasema kwa vitumbua tu. Mwingine mkaanga samaki. Oya. Vipi shangazi? Wewe tu. Ni wewe tu. Haleluya. Adui za mtu ni wa nyumbani mwake. Huo mwili wako ndio nyumba yako. Mungu alipokutoa kwenye pumzi alikuweka humo. Alikukabidhi hiyo nyumba uitunze. Sasa cha ajabu, nyumba inamtawala mwenye nyumba. Halo? Soma habari ya matendo ya mwili. Wagalatia 5 kuanzia 16. Wagalatia 5. Matendo ya mwili. Aha. Taisoma na
Kitabu cha Wagalatia sura ya 5.
kuanzia mstari wa 16 kama sikosei. Inasemaje? Ola, vijana mpo?
Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 16. Basi inasema, enendeni kwa Roho, wala hatazitimiza kamwe tamaa za
Taratibu. Enendeni kwa mwanadamu ni roho.
Roho.
Na ndio maana roho ikiondoka wanasema marehemu. Hawasemi Cosmas. Mwanadamu ni roho, anayo nafsi, anaishi kwenye nyumba inaitwa mwili. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hebu endelea.
Wala kamwe hamtazitimiza tamaa za mwili, za mwili, za nyumba.
Tamaa za nani? Sema za nyumba. Ehe.
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho.
Ehe. Ehe. Sasa macho ni nini? Sio mwili. Masikio ni nini?
Mwili.
Sio mwili. Bado mwingine adui mbaya nitakwambia. Twende. Ehe.
Kushindana na roho, na roho kushindana na mwili.
Ehe. Ehe.
Kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Ehe. Ehe. Ndio.
Lakini mkiongozwa na Roho hamko chini ya sheria.
Ndio. Ehe.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada za sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Ehe. Lete. Moja. Ehe. Mhm. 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 Leta ile kubwa kabisa pale chini, nasemaje? Ngoja nichungulie. Leta ile kubwa kabisa hapo chini. Lete.
Na mambo yanayofanana na hayo.
Ehe.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm. Hapo sasa. Yaani usipoyashinda macho yako na masikio mbinguni. Ah, mimi sijasema. Kuna mtu kasema, sio mimi. Kuna mtu kasema huko. Chanzo ni nini? Umeshindwa wewe. Yaani wewe binadamu, wewe roho, umeshindwa na mwili. Haleluya. Adui mwingine, kinywa chako. Kinywa. Haleluya. Leo tutakatiza katiza. Naondoa minofu kidogo kidogo. Mifupa mniachie mimi mwenyewe. Kitabu cha Yakobo sura ya 3 kuanzia mstari wa 6. R kata ka ki ka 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 ki ka ka wa e e e e.
Lete. Lete, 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 lete. Unachelewa. 3:6.
Mstari wa 6 nitasoma kwa msaada wa jina la Yesu. Nao ulimi ni moto.
Fanya
Sorry. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi.
Tulia hapo. Nao ndio utiao mwili wote Unajisi.
unajisi.
Hivi ukisha jinajisi, hata utoe fungu la 10 na shukrani, unapoteza muda. Wewe umeongea mangapi kuanzia Januari mpaka jana saa 6 usiku? Mimi sijasema neno. Ule ulimi ukishautia unajisi kwenye mwili wako wote, ni nini utakachomuomba Mungu kije? Tito sura ya kwanza mstari wa 13 sijui vile. Tito. Oh God, asha. Tito sura ya kwanza mstari sijui wa 13 ule. Hebu soma tusikie. Haleluya. Oh God. Adui za mtu ni wa nyumbani mwake. Tito 1 kuanzia mstari wa 13 kama sikosei.
Tito sura ya kwanza
Nadhani mstari wa 13 inasemaje?
Mstari wa 13.
Inasemaje?
Nitasoma kwa msaada wa jina la Yesu. Biblia Takatifu imeandikwa, ushuhuda huo
Hapo
ni kweli, Kwa sababu
ni kweli. Kwa sababu hiyo
huwakemee kwa ukali, ili wapate kuwa wazima Katika imani.
niwakemee kwa ukali, wazima katika imani. Muulize jirani yako, wewe mzima? Wewe mzima?
Ndio.
Mbona macho yamekutawala? Mbona kinywa kimekutawala?
Ndio.
Mbona masikio yako yamekuwa kama antena, kila kitu kinakuja tu. Huo moyo utaulindaje? Ora shaba. Utaulindaje moyo? Biblia inaambia nikukemee kwa ukali upate kuwa mzima. Kumbe uko kwenye imani lakini umegonjeka. Endelea.
Mstari wa 14. Wasisikilize hadithi za Kiyahudi.
Shika sikio hapo. Wasifanye nini? Shika sikio.
Wasisikilize hadithi za Kiyahudi.
Wale wanaolaumu serikali na viongozi wa serikali usiwasikilize, Waombee viongozi.
Kabisa.
Ndicho tulichoambiwa kabla ya mambo yote. Nataka dua, sala na maombezi zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wenye mamlaka na wafalme. Hili ni jema ili tupate kuishi kwa amani. Amani hiyo anaileta nani kama wewe mwenyewe umegonjeka? Mimi ningekuwa sijaokoka ningeandamana. Nenda ukazikwe na manispaa.
Na site.
Endelea kusoma.
Wala maagizo ya watu wajiepushao na iliyo kweli.
Unajiepusha na iliyo kweli.
Vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwao walio wanajisi.
Nisikilize hapo. Hakuna walio safi kama umekwisha kunajisika. Nani anasababisha wewe unajisike? Sema kinywa.
Kinywa.
Na masikio yako. Endelea.
Wasioamini bali akili zao zimekuwa najisi.
Zimekuwa najisi. Fikiria mpaka ubongo wako umenajisika. Masimu yenu mnayopekua pekua. Mapicha machafu unachekelea. Dawa gani wamesema? Dawa gani inaponya ukimwi wewe? Hayo masimu haya. Simu hizo jamani, simu. Nunua kiswaswadu. Wewe cheka tu lakini unanielewa ninachokisema.
Amina.
Ndio maana unachelewa ibada usiku kucha. Simu za wakoma mimi naita. Unajua wakoma hawana nguvu ya kubonyeza. Wakawekea hizo. Usiku kucha. Nini Ronaldo?
Akili sawa wewe. Tena unafungua na mlango, mwenzangu kaua, kaua nani? Messi kaua. Wewe unamsingizia mtu ameua lini? Endelea.
Naendelea. Bali akili zao zimekuwa najisi na
mpaka akili zimenajisika. Unaponaje? Endelea.
Na nia zao pia.
Na nia. Kuna kitu kinaitwa holiness in our wills, utakatifu katika nia. Nia inakuwa wapi? The inner man, the inner woman. Holiness in our wills. Ni ndani umenajisika mpaka ubongo. Alafu tengenezee mmeo supu ya mbegu za maboga. Wewe endelea bwana.
16. Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana.
Unasikia hiyo? Tunakiri kwamba sisi tumeokoka, tunamjua Mungu, lakini kwa matendo yetu tunamkana Mungu. Halafu
ni wenye machukizo.
Acha. Anajijua huyo anayesema. Mimi nahama kanisa. Kanisa yenu upako. Wewe. Upako ukae kanisani. Tunapoanza ibada kuna malaika wanakuja na vyetezo hapa, wewe uone. Vile vyetezo sio vya ubani, vya damu ya Yesu. Wewe ibada haijaisha umeondoka. Ibada unachelewa. Kuondoka unawahi. Nini Yanga wanacheza leo? Hivyo ndio vinyago vijana Haleluya! Hebu niimbe kidogo. Niimbe kidogo. Alafu tutamalizia. Nisikilize kijana. Mimi sikushuhudiwa na mtu. I am a living testimony. Sikuhubiriwa na mtu. Yesu alinitia viboko, nikakimbilia kwenye kanisa ambalo sijaingia hata siku moja. Kinondoni pale nikalelewa miaka 19 pale. Hakuna mtu aliniambia niache mziki wa dansi, kwa sababu kupiga mziki wa dansi sio shida, sio tatizo, lakini mazingira ya hiyo kazi ndio tatizo. Ni sawa sawa na kulima. Kulima sio shida. Sasa ukalime Ngorongoro, halafu tembo wale maboga, unaenda kuomba maliasili, kuna wanyama waharibifu wameingia shambani mwangu. Wapi? Kamsaidieni mwananchi mkulima huyu. Na kuruza titi, wanakuuliza hapa sasa yenyewe twendeni tu. Tena saizi wapo, wanaona mbuga. Wewe vipi? Maboga hapa ni utapelekwa Mirembe, akili yako iko sawa. Ishi kwenye ile track ambayo Mungu anataka uishi. Ndio maana anasema alituokoa kutoka kwenye ufalme wa giza. Usipate tabu neema. Akatuleta kwenye nuru. Lakini hakutuleta tu, alituhamisha. Wewe umehama au umetoka? Muulize jirani yako. Kuna wengine hapa hujahama. Ndio maana kwenye simu yako picha chafu ziko. Tena umejiunga sex group. Upo. Sitaki kusema, lakini mpaka design ya chupi iliyovaa umeona kwenye simu. Sitaki kusema. Mambo mengine waachie wengine. Ishi na Mungu wako. Mungu akasema kwenye Mathayo 17:5, huyu ndiye mwanangu mpendwa anayependezwa naye, msikilizeni yeye. Wewe unamsikiliza nani? Namba ya mume wa mtu unayo kwenye simu. Afadhali umenisaidia. Usikasirike. Nimesema hivi, uwakemee kwa ukali ili wapate kuwa wazima katika imani. Ndio umemwamini Kristo, lakini we mgonjwa, upone. Kijana hujaoa, namba 6 za wasichana ziko kwenye simu yako. Za nini? Na wote hao nahakikisha bando eti muonane, mnaita nini ile ya kuonana kwenye simu? iPhone.
Ile mnaongea lakini mnaonana, mnahitaji eh? Kumbe mnajua. Ulijuaje? Lololo. Siku ni hii, siku ni hii, Bwana amefanya, Bwana amefanya, atunusuru na uovu wa dunia. Siku bwana, Efeso 4:17. Efeso 7 4:17. Efeso 4:17. Kabla sijaimba. Efeso sura ya 4 mstari wa 17. Rikaboshandarabobo. Yuko mtu hapa?
Basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika
Sema Ehe. Ndiyo. Ehe. Tangu sasa usienende kama mataifa waendavyo. Unatoka hapa kwenda kuangalia mechi Zanzibar, wakati kuna ujenzi wa nyumba ya mchungaji huko. Na kabla sijaondoka hapa nakuja na kapu, na mimi nitachanga nitakachotoa
Amina.
leo. Huna, tunakuvua viatu.
Sawa.
Cheza cheza hapa. Hebu endelea.
Amina.
Ile kapu liandaliwe hapa. Ehe.
Katika ubatili wa nia zao.
Ehe. Ubatili wa nia. Holiness in our wills.
Yes.
Yule mtu wa ndani. Nia inakuwaga ndani. Halo?
Amina.
Nia inakuwaga wapi?
Ndani.
Ndani. Asipoona mwanadamu zaidi ya Mungu.
Ndio.
Endelea.
Ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa.
Akili zao zimetiwa giza. Na Yesu ni nuru ya ulimwengu. Wewe kwa sababu hujahama uko gizani. God damn. Hebu endelea.
Wamefarikishwa na uzima
Yaani umefarakana na Mungu na uzima.
wa Mungu.
Kristo ndiyo njia, kweli na uzima. Ukisha najisika we mgonjwa.
Ndio.
Endelea.
Kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao.
Ehe. Sijasema mimi. Muulize jirani yako, hebu geuka mwangalie. Mwambie kweli wewe ni mjinga. Mwambie. Ulioko wapi?
Ndani yao.
The inner man. Ehe.
Kwa sababu ya ugumu.
Watu wengine wanaona ukivaa kiatu kimepinda we mjinga. Mjinga anakuwaga kwenye yule mtu. Endelea.
Ugumu wa mioyo yao, ambao wakisha kufa ganzi wanajitia
Ugumu wa mioyo. Ehe. Wamekufa ganzi. Tulia hapo. Hypnotism. Unajua ganzi? Ganzi ya kiroho itakufanya usiishi katika usahihi wa kusudi la Mungu. Angalia mtu anakwenda kung'oa jino, wanakupima kwamba sasa ganzi imekuwa, sema mama baba, sema baba baba. Sasa iko ya kiroho. Na ishara moja ni kuchelewa ibada. Ya pili ni kuondoka kabla baba hajafunga ibada.
Ndio.
Wewe umepigwa ganzi.
Ukaa nje wakati wa ibada.
Shetani ana manesi wake. Nesi wake mmoja ni hiyo simu.
Ndio.
Umeangalia World Cup mpaka saa 10 alfajiri. Pumbavu. Wewe hujui kesho ni ibada. Endelea.
Wanajitia katika mambo ya ufisadi,
Si unaona? Ehe.
wapate kufanyiza kila namna
Wafanye kila, yani unajitahidi ufanye kila namna
ya uchafu
Sijasema mimi. Ehe, endelea.
kwa kutamani, bali ninyi
Ehe. Kwa kutamani macho, sema nikiimba wewe sema macho. Kwa kutamani. Ehe, endelea.
sivyo mlivyojifunza
Bali sisi sivyo tulivyojifunza. Ehe.
Kristo.
Tulivyojifunza Kristo.
Ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya,
Ehe. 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 Macho ehe, na masikio
na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya
Ehe. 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 Utu upya. Ehe.
ulioumbwa
Ehe. Ah, my God.
kwa namna ya Mungu,
Ulioumba kwa namna ya Mungu, godly life. Hii tunalia kwa sababu Azam kafungwa.
Mimi sikutarajia kabisa. We Mungu. Yaani vitu petty issues unaumizwa, lakini nyumba ya mchungaji hapa tunasumbuana. Na watu mnazo hela, mbona mmependeza hivi? Halo?
Amina.
Mimi mpaka uko namhurumia yule mtangazaji. Anaongea kutoka ndani, sio kutoka kwenye mdomo. Mpaka anasema tutahamia,
Atauza nyumba yake.
Atauza nyumba yake. Na wengine huko mnapiga makofi. Umerogwa wewe. Endelea.
Namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Mtu akiokoka anapata nini? Haki. Sawa.
25. Basi uvueni uongo, mkaseme kweli.
Vua nini?
Uongo, useme kweli.
Halafu
kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha wenzake.
Yes. Haleluya. Ukimwona ndugu yako anawayawaya, mwambie Mungu, najua kabla mimi sijamuona huyu ndugu huyu mwenendo wake, wewe ulishaona. Sasa kama umenifunulia mimi, namsaidiaje Mungu? Nipe hekima, si ndio? Ili nikaseme naye, kwa sababu sisi ni ndugu, tunakula kwenye madhabahu hii vya rohoni kwa pamoja. Wanakwaya, mna tabia mbaya. Katokea dada mmoja bahati mbaya, unapanda basi mpaka Temeke kule Rumi. Vipi mwenzetu huko mbinguni si nani anapanda? Si ile solo yetu vipi? Kwani vipi? Ulituma. Usifurahie udhalimu. Unapomwona mwenzako kakwama, msogeleeni, msimtenge, mumkumbatie, mlie naye, mumwambie Mungu hajakuacha. Tunapiga magoti mbele za Baba. Adui amepata nafasi kwa sababu macho yako ulikuwa huyaombei, masikio yako uliyaweka kama dishi la DSTV, na kinywa chako. Anapopata shida mmoja wetu, sawa, msianze nyinyi kumhukumu. Sisi ni mashahidi wa siri za Mungu. Usiwe hakimu. Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Warumi 6. Warumi 6. Warumi 6. Mstari wa kwanza mpaka 16 tunamalizia hapo. Alafu ndio niimbe. Maana msije mkaondoka na nyimbo alafu mimi nikaondoka na mafundisho yangu. Warumi 6 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 16. Kora tashaba rekerebo shando hira baba shakata rapori boria basaka shandirabu terekete bosharadibo. Warumi 6 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 16. Sikiliza kwa makini sana. Enderebosi. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka 16. Tunamalizia hapo. Soma, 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 soma.
Tutasoma kwa msaada wa jina la Yesu.
Kabisa.
Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha. Sisi tuliofia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo nasi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, Twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena.
Ndio.
Maana kwa kule kufa kwake alifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amwishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu.
Yani be active kwenye mambo ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuna vitu vingine sisi tunajizuilia wenyewe, haviji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Nasema na mtu hapa, na sisemi mimi.
Amen.
Mungu amenituma
Amen.
niseme na wewe.
Oh yes.
Unajijua unavyoishi, na mtaani kwako wanakujua, na ofisini kwako wanakujua, kule kwenye biashara wanakujua, kwenye hizo village community bank mnaita vikoba. Vikoba ni village community bank. Hebu njoo niimbe hapa. Kuna mwimbo unaitwa, wao na nyimbo yao, lakini mimi naimba nyimbo ya kuongezea ladha ya haya mafundisho. Kuna mwimbo hapo unaitwa Imeandikwa Wapi. Ule wa kwenu tutaimba. Nisikilizeni. Mmeokoka mkiwa vijana wadogo. Mimi nimeokoka na mwaka 93. Na sikuokoka kwamba eti nilikuwa naumwa au maisha magumu. I really had good time. Umeelewa good time? Kama ni bata tulikuwa nakula wale waliooga, sio bata wanaokula majalalani. Kama ni pesa, nimeanza kushika pesa nikiwa mdogo, lakini sikuwa na akili. Mwaka 80 mimi nalipwa shilingi 4800, kima cha chini kwa shilingi 200. Wewe nione hivi. Na kila Jumamosi napewa shilingi 800, inaitwa marketing allowance, lazima iwe hapa. Tarehe 15 bonus 1500, mwisho wa mwezi bonus elfu na mshahara 4800. Na mtoto akiumwa siendi hospitali, napiga simu ofisini, kuna dada marehemu anaitwa Kibibi, anakuja na impress, anachukua maana mtoto, mimi nifanye kazi ya nchi. Wewe unaniona kama mtu mdogo, mimi sio mtu mdogo. Lakini ukubwa wangu haukunipa akili. Baada ya Yesu ndio akili imerudi. Fikiria kama we ni Mchaga, pipa linakataa machicha ya mbege linatoa nje, wewe una meza. Hebu lete huo wimbo. Nakasirika kweli. Imeandikwa wapi? Kama umekuja na mkeo, unaweza mkacheza rumba hiyo.
Siku nyingi mimi maneno haya yanichoma moyo, moyoni mwangu mimi naumia.
Uko nyumbani lakini.
Enyi wana wazuoni, wasomi nambieni, imeandikwa wapi kwamba Mungu amesema, nisaidie nami nitakusaidia? Huyo Mungu simtaki, Mungu akusaidiwa. Tena imeandikwa wapi nambieni? Kitabu gani hicho? Kwamba Mungu amesema, ujilinde nami nitakulinda. Nifunulieni nisome. Oh yeah, yeah. Ni uongo, ni uongo huo. Imeandikwa wapi? Ni uongo nasema. Sijaona. Ni uongo huo. Ni uongo. Ni uongo nasema. Sema.
Hivi tunaelewana? Yuko mtu hapa leo, Bwana anakwenda kukukumbatia. Machozi yako ya kurejeshea haki yako. Umepoteza haki zako kwa sababu ya haya ninayosema. Macho, mdomo wako na masikio. Kila siku unamteta mama mchungaji.
Kwenye moyo wako hata mimi unaniteta kwamba nina kipara. Miaka 76 kipara haki yangu. Na kwenye ukoo wetu usipokuwa na kipara baba zetu wanatukataa. Wewe sio mtoto wetu. Maana baba zetu wote wana vipara, ila ndevu hawana. Na mimi sina. Haleluya. Wana wa Mungu, sijui nimesema na moyo wako, usinichukie. Mimi sifundishi habari ya miujiza. Mimi naongea habari ya geographical spiritual status, jiografia ya maisha yako ya kiroho. Ndicho nilichoitiwa. Siamini katika umaskini wala kupungukiwa. Kwani ukiniangalia unanionaje? Hebu niangalie vizuri. Kwa nini nisideke mbele za Baba? Haleluya. Na miaka 76 na sina mpango wa kufa. Na itakuwa hivyo. Umenielewa? Wewe ukitaka kufa utakuwa umekimbia kazi tu, injili bado. Dar es Salaam ina watu milioni 6. Watu ambao tumeokoka hatujafika 20%. Kazi ya Mungu inatungojea. Haleluya. Wachawi bado wapo na wanaweka na mabango kutangaza wametoka Sumbawanga. Na wengine ni waongo. Haleluya. Haleluya. Nisikilize. Najua mnapenda hizo nyimbo mnazotaka niimbe. Lakini niruhusu nimalizie hapa. Sawa? Katika kitabu, oh my dear. Haleluya. Haleluya. Ora tasamakataba. Yepotibosaka. Rumi 8:12 13. Rumi 8:12 13. Rumi.
Kitabu cha Warumi sura ya 8 12 hadi 13. Imeandikwa, basi kama ni hivyo ndugu, tu wadeni, si wa mwili.
Sisi si wa wadeni wa mwili. Yaani mwili usikulazimishe. Eti umeenda ukaritachi nywele zako, asubuhi mvua inanyesha unagoma kuja kanisani. Njoo hivyo hivyo. Umeme ulikatika hujanyoosha, mimi gauni langu kama limetapikwa na mbwa, hata kama limetapikwa na nguruwe, njoo hivyo hivyo. Endelea.
Si wa mwili tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa.
Mwataka kufa.
Bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho,
Ukiafisha matendo ya mwili kwa Roho, Hapo hapo.
mtaishi.
Wangapi wanapenda kuishi?
Amina.
Huyo hataki. Baba, wapo ambao hawataki. Kaandamane. Wewe nenda tu kaandamane. Hama kwenye kichaka alichokukuta Yesu. Mimi hakuna mtu aliniambia niache kupiga muziki. Lakini siku moja tumetoka Jangwani pale Big November, Mlimani Park, bendi ambayo mimi nilikuwa kinara, mtunzi mkuu. Mzee Makasa akanambia, bana, kuna mwanamuziki mmoja Mlimani nimemuuzia saxophone yangu hajanimalizia hela, twende. Tukaenda DDC Kariakoo. Sasa mimi nimetangazwa sana. Kwa hiyo nikamwambia wewe nenda, mimi utanikuta hapa nje. Niliposimama pale mlangoni nikaangalia kule kwenye stage wanamuziki wanapiga magita yao, niliona vitu vya ajabu. Nikajinenea, sio kwa kutamka, ndani kwamba hivi na mimi nilikuwa kama wale. Nikasikia sauti inasema hapa tena, afadhali ya wale kuliko wewe. Nilipogeuka huku sikumuona, nikajua ni Mungu. Nilikimbia kutoka Kariakoo mpaka Kinondoni. Mungu anatupenda. Ili vitu ambavyo Mungu ameviahidi kwetu. Hama. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Hey! La la la, asante sana mtumishi, umenipa support. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Mpaka nikwambie basi. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 kuanzia mstari wa 10.
Kuanzia mstari wa 10.
Inasemaje?
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Haya ninayokuambia mimi Mungu amenifunulia. Hujawahi kuyasikia popote. Kama mimi mwongo nyosha kidole. Endelea.
Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Maana ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
Yaani kwa lugha nyingine unajijua.
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia.
Roho ya dunia ndio hiyo. Unalipa nauli hapa kwenda Tabora kuangalia mechi ya Yanga na Simba. Huku kuna nyumba ya mchungaji. Endelea.
Bali Roho atokaye kwa Mungu.
Wewe ile kapu liko wapi nisema? Shemasi. Nikwambia lete, nikimaliza kuimba hapa nakuja kuchangisha huko. Endelea.
Bali Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu.
Ndio. Ndio.
Makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa.
Tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Ndio. Nayo twayanena, si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu.
Sijasema kwa hekima.
Bali yanayofundishwa na Roho.
Ndio.
Tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
Ndio.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili.
Wewe lete kapu tu, sikusema chuma, kapu. Mbona uelewi na wewe bonge? Kapu, usilete chuma. Wewe pacha wangu vipi?
Mwanadamu wa tabia ya asili,
Mwanadamu wa tabia ya asili Huwezi kuyapokea mambo ya Mungu kama hujatoka kwenye asili yako.
hayapokei mambo ya roho.
Ishia hapo. Hama. Sasa wakati naimba wimbo huu mimi nitapita na kapu. Chochote ulicho nacho tunaomba. Huyu ni mtu mkubwa wa Mungu. Umenielewa?
Amen.
Unanielewa sijui?
Amina.
Asifanye kazi hii na huzuni na masononeko. Waebrania 13:17 wasomee kwanza hapa ili niimbe. Niimbe nakuja na kapu. Waebrania 13:17 inasemaje? Haleluya. Ah, haleluya. Ah, haleluya. Ah. Baba.
Waebrania
Waebrania 13:17
13:17.
Inasemaje?
13:17 kitabu cha Waebrania kinasema, watiini wenye kuwaongoza.
Onyesha kidole pale. Au acha kuandika.
Amen.
Onyesha kidole pale.
Yes.
Pale wote. Anza.
Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea.
Imesema wenye, manake kuna mama na baba pale. Usibague. Endelea.
Maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zetu.
Wanakesha kwa ajili ya roho zetu.
Kama watu watakaotoa
Kama watu Watakaotoa hesabu.
hesabu. Ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha.
Wewe nimesema nyoosha kidole vipi? Umechoka? Ili
Wafanye hivyo kwa furaha,
wafanye hiyo kazi kwa furaha,
wala si kwa kuugua.
Ishi hapo hapo. Wewe unataka ubaba ugue stress. Anasema katibu anasema wewe uko hata kichuguu chenyewe wakati mwingine mvua ikiwa kubwa kinahama. Hebu ondoa hii kitu. Ondoa hii kitu. Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako babu anakuja.
Babu anakuja.
Kuna jambo hapa.
Kuna jambo hapa.
Fundi mitambo. Wakati naimba huo wimbo wanaoutaka huo. Tafadhali nawaomba wapendwa, nyinyi kusanyiko la watakatifu, watakatifu wa Mungu mpendwao, amewepeni baba. Huyu baba mpaka kwangu amefika, ni rafiki yangu. Kuna kijana wangu mmoja anaishi naye kule, mimi ndo baba yake Seheo. Kuna wimbo unaitwa Yesu Bwana, si ndio mnautaka au furaha yangu? Hosana baba wakati wote.
Mr. Cameraman, hebu tia pause kidogo. Amegeukia madhabahu yako. Ee Mungu, ee Bwana, unayesamehe ni wewe. Weka mikono yako miwili kifuani, imba na mimi. Yesu, Yesu, shuka, shuka, gusa roho yote, kagua, tufungue macho ili tuone makusudi yako. Yesu, kagua, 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 kagua Bwana, gusa ili tupone. Roho wa Mungu yuko hapa, yuko kwa ajili yako na kwa ajili yako. Mimi sisemei kwamba wewe umefanya vibaya. Ninachokisema hivyo vitu vitatu: macho yako, kinywa chako na masikio yako yamesababisha hiyo hali unayoiona. Sema, Roho Mtakatifu, Kristo Yesu Mwokozi wangu alipokuwa akiondoka katika mwili, alituahidi kwamba atakwenda kumwambia Baba atuletee msaidizi ambao ulimwengu hautamuona, lakini sisi tutakuona kwa sababu utaishi ndani yetu, na kwa ajili hiyo tutaishinda miili yetu, tutashinda mawazo mabaya, matamanio, uchungu, hasira na uovu wa dunia. Leo leo nimeingia madhabahu ya Bwana, mahali ambapo ninalelewa kiroho. Bwana wangu, Roho Mtakatifu, kagua moyo wangu, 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 pasua, ng'oa kila pando la uharibifu ndani yangu ambalo kupitia macho yangu, masikio yangu, kinywa changu, adui alipata nafasi ya kunikamata na kunifanya mateka. Yesu kora bosaka yate bosaka randa boseketeleboya ripokotobosaka yando bibondelibokoriabasaka rapepesakataro. Uonevu wa adui, uonevu wa shetani, uonevu wa miungu ya ukoo, madhabahu za kabila yako, madhabahu za wazazi wako zimekutumikisha kwa sababu macho, masikio na kinywa vimekufanya kuwa katika hali ulio nayo. Baba, katika jina la Yesu, tamalaki Yesu, tamalaki Yesu, hawa ni wa kwako. Tamalaki Bwana, tamalaki. Inua mikono juu, inua mikono juu, sema Roho Mtakatifu, tamalaki kwenye maisha yangu, kagua moyoni mwangu, unazijua nyendo zangu, mawazo yangu, matamanio. Nimeabudu vinyago badala ya Mungu. Miili yangu, mwili wangu Ingia wewe Yesu, ingia wewe Yesu.
Ingia wewe Yesu.
Pepo mchafu atokapo mtu ataenda, atarudi, na akikuta hakuna Mungu ataenda kualika mapepo mengine saba ili kunikandamiza.
Pepo mchafu atokapo mtu ataenda, atarudi, akikuta hakuna Mungu, ataenda kualika mapepo mengine saba ili kunikandamiza.
Yesu.
Yesu.
Oh, fumba macho yako, fumba macho yako. Hakuna mwingine, hakuna mwingine. Chukua hatua mwenyewe sasa. Sema naye, sema naye, yupo hapa. Mwambie udhaifu wako, unyonge wako, ni nini kinakutumikisha? Ni nini? Nguvu ya Mungu iko hapa.
Yes.
Nguvu ya Mungu iko hapa. Nguvu ya Mungu iko hapa.
Yes.
Ukijisikia kupiga magoti, piga magoti.
Yes.
Baba anapokuja kuongea na wewe, piga magoti.
Oh. Yes. Yes.
Mwambie, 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 ripata sakate, repepesakatabo, inderebosika.
Rapasha. Ripapashatapa. Rapashetete. Rapapapashatata. Rakayatatete. Repeshetetete.
Karibabosh katika rikoramasaka, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, pokea nguvu ya kukusaidia katika jina la Yesu.
Rapapapashata. Repeshetetete. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Yesu ahusike.
Pokea nguvu ya kukusaidia katika jina la Yesu.
Yesu tawale katika jina la Yesu.
Pokea nguvu ya kukusaidia katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya kushinda, pokea nguvu ya kushinda, pokea nguvu ya kushinda, pokea nguvu ya kushinda, pokea nguvu ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya kushinda katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya kushinda, pokea nguvu ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya kushinda, pokea nguvu ya kushinda, pokea nguvu ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya kushinda, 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 kushinda wa mwili, pokea nguvu ya kushinda, kushinda wa mwili, pokea nguvu ya kushinda, pokea nguvu ya kushinda. Shetani akuachie, pepo akuachie, pepo achia mwanamke huyu, achia binti, achia, achia mwili wake, achia, achia mwili wake, achia, achia mwili wake, achia, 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 mwache uende, mwache uende, mwache uende, mwache uende. Pokea nguvu ya kushinda, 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 kushinda, shinda, pokea nguvu ya kushinda, pokea nguvu ya kushinda, pokea nguvu ya kushinda, pokea nguvu ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya kushinda, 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 pokea nguvu ya kushinda. Shetani akuachie, pepo akuachie, pepo mwachie, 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 achia mwili wake, achia roho yake. Pokea nguvu ya kushinda, pokea nguvu ya kushinda, pokea nguvu ya kushinda, pokea nguvu ya kushinda, pokea nguvu ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya kuendelea, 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 pokea uweza, pokea uweza, pokea uweza, waachiliwe, waachiliwe, waachiliwe. Pokea nguvu, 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 pokea nguvu. Unashinda, unaachiliwa, unaachiliwa. Ndio, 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 ndio. Pokea, pokea nguvu ya kushinda, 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 nguvu ya kuendelea, nguvu ya kuendelea, nguvu ya kuendelea. Ujazwe tena, ujazwe tena, ujazwe tena, ujazwe tena. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Haya uachiliwe, haya uachiliwe. Pepo achia huyu, pepo achia huyu, pepo achia huyu, pepo achia huyu. Mara moja, mara moja, mara moja, mara moja, mara moja, achia, mara moja, achia. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu tena, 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 pokea nguvu tena. Nguvu ni kwa ajili yako. Pokea nguvu tena, pokea nguvu tena, nguvu ya kukusaidia. Pokea nguvu tena.
Nguvu, jazwa, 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 jazwa tena, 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 jazwa tena. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu na uachiliwe, pokea nguvu na uachiliwe, pokea nguvu na uachiliwe, pokea nguvu na uachiliwe. Shetani, achia hii nyumba, achia hii nyumba, hii si nyumba yako. Achia hii nyumba, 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 achia mwili, achia mwili, achia roho yake, achia nafsi yake, achia roho yake, achia nafsi yake. Shetani mwachie kwa jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea nguvu ya kuendelea, pokea nguvu ya kuendelea, nguvu ya kushinda mwili. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu mpya, pokea nguvu, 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 nguvu mpya, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, uachiliwe, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu kwa jina la Yesu, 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 pokea nguvu, pokea nguvu katika jina la Yesu Kristo aliye hai.